Jamani, asubuhi mlimtuma mwenyekiti wenu na katibu na wajumbe wawili waje ofisini kwangu. Kweli si kweli? Kwa hiyo jambo mlilokuwa mmemtuma, sasa nimeona nije na mkurugenzi kwa sababu yeye alikuwepo kwenye kikao. Kwa sababu nimejaribu kulifuatilia, lakini nimeona pengine yale majumuisho na mawazo ambayo mnadhani kuna mambo yatafanyika, nilivyoongea na mkurugenzi anaweza akawafafanulia vizuri kwa sababu alikuwepo kwenye kikao. Kwa hiyo mkurugenzi, labda tu kwa kifupi, hawa walikuja kuniona viongozi wakawa wanasema kwamba nimewaambia kwamba wote hizi meza waondoe, kwamba panatakiwa kujengwa. Kwa hiyo wale wadagaa wahame waende kule Bogwe ili hii sehemu ijengwe vizuri. Sasa ndio nikawa nimewasiliana na wewe, lakini maelezo kwa sababu ulionipa ni tofauti, nikasema basi twende wote ili hicho ambacho unaniambia tuwe na uelewa pamoja.
Ni kweli jana Mheshimiwa Waziri tulikuwa na kikao cha wafanyabiashara kuhusu soko na kule kwenye dagaa. Lengo la mwenyekiti na wenzake kwamba alikuwa waibomoe, lakini tukakaa mwisho wa siku tukakubaliana kwamba hawa walikuwa wanalipa 30,000 mara ya kwanza na 20,000 kabla ya hapo.
Kabla hapo tulikuwa tunalipa 7,000 hawa kina mama wadogo wadogo, watu wa mchele tulikuwa tunalipa 15,000, watu wa yebo walikuwa wanalipa 20,000.
Sawa. Sasa baada ya hapo ikaja viparata vile vya Mheshimiwa Rais. Kwa wakatoa vitambulisho vya 20,000. Na sasa serikali imeongeza mapato. Kwa hiyo akasema hivi, kama imeongeza mapato basi tulipe sisi kodi kama kawaida. Viparata vikija wapewe wale ambao wako chini kule. Nilikuwa niliokubalia kwamba mna kubomolewa hapa, watalipa kama kawaida, na nimeambia wafanyabiashara waje waorodheshe kwa kuonana jana. Kwa maana analipa nini na halipi nini. Ile ambao wanastahili kupewa viparata wapewe, na wanastahili kulipa kodi ya halmashauri walipe. Na wengine na leseni. Utaangalia kama kuna magunia, kama sio kabisa duka kabisa duka zima zima. Nao wamekubaliana kutoka jana kwamba wao watalipa kodi kama kawaida. Kwa hiyo niwatakie kwamba hatutabomoa sisi. Tutalipa kodi kama kawaida. Na afisa biashara leo alikuwa aje?
Wao wamekuja wamesema hawa ni 50,000, hawa ni 50, hawa watoki.
Hapana.
Hapana, hayo sio makubaliano.
Sio makubaliano.
Sisi tumesema hivi kwa sababu ni ushuru ndio unaanza. Tulipe kama mwanzo tulipokuwa tunalipa.
Sawa.
Watu wale wadogo wadogo 7,000, watu wa mchele 15,000, watu wa yebo 20,000. Muangalie kwa kila muda atakapokuwa unaenda, watu walikuwa wamesahau kulipa. Kwa sababu wanalipa ndio atakuja kubadilika huko mbele kulingana na mazingira jinsi tunavyokwenda nayo ya kibiashara. Hayo ndio tulikuwa tunamuomba afisa biashara, akasema hapana. Mimi siwezi kuzungumza nalo hilo. Yule mwingine akasema fanyeni organization nyinyi, mtuletee mapendekezo. Akasema mapendekezo tulishamaliza. Kama ni ushuru rudi vile watu walivyokuwa wanalipa, kwa sababu akina mama wengi ni asilimia 80.
Sawa.
Wewe mwenyewe swala unalijua, na wakati ule walikuja kwako wakaomba wapunguzie.
Wakati mwingine viongozi na nyinyi mwe mnafikisha vitu sahihi.
Ndio.
Yaani hiki mnachokiongea, si ulikuwepo Mama Witi, alikuwepo na nani? Ali Sasa haya wala sio walioniletea mimi ofisini kwangu.
Na Sabas. Ali ametoka
Wala hawajaniambia kabisa kwamba kuna kero ya ushuru. Walichoniambia tu kwamba tunataka kubomolewa. Na mimi jibu nililokuwa Sasa mbona hapa mnaongea tena vitu vingine tofauti?
na ndio hiyo. Kuja na hivi vitu tofauti yeye mwenyewe.
Yaani sisi tunasema hatubomoe tena, ila mtalipa ushuru kama kawaida.
Ndio, na tunakubali.
Na ushuru tunakubalianaje?
Ushuru, nataka kuja kwenye swala la ushuru.
Ndio.
Kwenye swala la ushuru kuna taratibu zake. Swala la ushuru linatolewa kulingana na mapato. Hatuwezi tukawa tumesimama hapa bila kufanya tathmini ya mapato ya mtu mmoja mmoja tukaweka kiwango. Hilo nalo sasa tutakuwa tunakiuka. Mimi mliniamini wa mama yenu mkanipa kura.
Ni sawa
Lakini na mimi pia Tusikilizane, naomba tuelewane vizuri. Asante. Yaani naona mmebadilisha kabisa mambo. Ongea nikatoka.
Naomba kauli moja.
Mimi namalizia tu afu nitakupa, wala hamna shida mwenyekiti. Mimi nataka maridhiano. Yaani mtaongea wote mpaka mridhike, mimi ndio nitaondoka. Lakini tuongee kwa utaratibu. Anaongea mmoja, anamaliza mambo yake, alafu anaongea mwingine. Tuweke tu uvumilivu wa kusikilizana. Kwa hiyo sasa mimi ninachotaka kusema, swala la kodi na mapato lina taratibu zake. Mimi naweza nikawadanganya mbunge wenu kwamba wewe lipa kiasi fulani, akaja TRA akakupigia mahesabu, vitu vyako vyote vikataifishwa, ukawa umepata hasara, atakuwa ni mwadanganya. Sasa mimi kwa sababu mliniletea kero ya kusema mnabomolewa, jibu nililokuwa nakuja kuwapa ambalo mkurugenzi amesema hili la kusema kwamba hapa mnafukuzwa kwa sasa hivi alipo, ndio jibu ambalo nilikuwa nimeleta. Kwa hiyo sasa mimi nimeleta hilo la kusema kwamba mnaondolewa, hilo hamuondolewi. Masuala ya kodi wataalamu wanaohusika watafanyia kazi. Kwa hiyo sasa mimi naomba hili la kodi hili hatujalifanyia maamuzi hapa. Hatujalifanyia maamuzi hapa. Litafanyiwa kazi kulingana na taratibu za kodi zilivyo.
Mkurugenzi, humu ndani tunafanya biashara kwa leseni. Wafanyabiashara wakubwa wa mchele ambao halmashauri anatutambua, tuna leseni zetu ambazo tunasafirisha na kurudi.
Sasa leo mimi nimelipa mapato, nimelipa kila kitu na niko tayari kukuchangia wewe halmashauri hapa shilingi 15,000 kila mwezi.
Sio kunichangia sasa. Hao si unaona hapa. Sina leseni jamani nyinyi huko.
Ndio.
Nyinyi mnilipi kodi? Hapa ni kama duka, angalia mchele kwa tu ungwana. Angalia sio yako mchele.
Naiona.
Kweli. Kwamba unalipia kodi yako kama kawaida. Hivi kwa mfano hii ilikuwa zamani, ilikuwa hapa silikuwa michele zamani.
Ndio.
Unalipa kodi kama kawaida. Kwa hiyo TRA inaenda TRA, leseni leseni na kodi yako lazima mlipe ili mjiende vizuri.
Haya.
Lakini hizo gunia mama, sio kwamba ni za mtu mmoja.
Sasa sikilizeni, kama mko 10 na mnalipa 15,000 15,000, ina maana badala ya ngapi? Ya 50,000 mtalipa 150,000. Simesema mko wengi, kwa hiyo ina maana kila mmoja akilipa 15 15.
Yaani ngoja, tangu mwanzo tulikuwa
Ina maana itakuwa zaidi ya 50,000. Ina maana mtalipa nyingi zaidi.
Kila meza.
Ndio.
Wewe una mdomo. Kila meza.
Mheshimiwa Waziri anafanya mambo makubwa nchi nzima, si ndio? Hii ya kodi afanye tathmini kwa afu ndio ofisini kwangu mimi. Tutakaa pamoja, tunaelewa kila mwaka kila mwaka.
Tunaelewana.
Sasa tathmini ifanyike kila mtu. Alafu tunakaa sasa. Mkurugenzi hapa sio, tupunguzeni. Sio maisha yanaenda jamani. Kwa sababu waziri afanye vitu vikubwa kwa ajili ya wana Kasulu. Sasa vikundi 15,000 mbunge. Hatutamchosha jamani, si ndio? Muone huruma sasa, si ndio? Vitu vingine vidogo vidogo tufanye sisi wenyewe, tukishindana sasa mnanibeba sasa.
Mkurugenzi, utujengee basi ukuta pale, utuwekee uzio.
Ilikuwa niweke uzio sasa, barabara inafumuliwa barabara ile. Ilikuwa nijenge. Lakini hatujui barabara ya mchini inapitia wapi. Si umeona eh? Isema hata nikajenga sasa nikafumuliwa kaenda tena hivi. Barabara yote inatolewa ile. Si umeona shida hiyo? Kwa tuvumilie kidogo tu. Akishapitia barabara yake baada inaenda Manyovu kule, tutajua sasa tutawajengea tu, bajeti yake ipo.
Haya, tuendelee.
Yaani hoja yangu ni kwamba asubuhi walikuja, walikuwa wametumwa na mkurugenzi, wakaja kule upande wa Yebo.
Wewe tukaeni kila tusikilizane.
Walipokuja waliorodhesha majina ya wauza Yebo wote, wakasema hivi kwamba meza ya Yebo hazitakiwi kuwepo humu sokoni kuchangamana na vyakula. Tukawaambia hivi kwamba Yebo hizi zimekuja zimefungwa kwenye makaratasi, sasa zina uhusiano gani na vyakula?
Nani kafika Sofia kule? Mimi soko la Sofia leo staarabu. Vitunguu kitaka unakuta sehemu, si ndio eh? Ukitaka nyanya unakuta sehemu. Tunataka tupange na soko liwe na ustaarabu kama huo. Sasa uweka mchele hapa na Yebo hapa hatutaki.
Watu wa Yebo tuliwaachia kule na wapo mstari wao mmoja ule kule ndio Yebo tu.
Sawa.
Kuanzia kule kuja huku ni vitu vingine ambavyo ni vyakula ambao wamekuwa mbali kabisa na sisi. Na katika watu wenye mapato mheshimiwa ni watu wa Yebo na watu wa mchele humu ndani.
Hamna shida.
Hakuna, hawa kina mama hawana kitu. Hawana wenyewe kabisa.
Wataki kina mama.
Hawa kina mama hawana kitu. Wewe mtubane sisi na watu wa Yebo.
Hamna shida.
Hizo hela tutaendelea kuwalipa kama kawaida.
Tumeelewana ndugu zangu?
Asante.
Tumeelewana vizuri? Basi naomba tufanye na sisi tujitahidi ile wajibu wetu tutekeleze. Na mimi niko tayari kusimamia haki zenu.